But roughly ni kama watu wangapi hivi umekula fare? Umekula fare kama watu wangapi?
Ai, since nilijijua.
Guy.
Hebu imagine.
Umeishi kukula fare.
Nimeishi tu kukula fare. Juu sasa uko hapo uko na fare unataka
Unataka kusema unalipa rent na fare?
gari ni fare.
Ile gari unatumia ni fare yenye unatumia
Ni fare. Ni fare. Eh?
rent, chakula, kuvaa, makeup.
Ni fare. Ni fare. Ni fare. Hashtag fare. Wow.
Eh?
Yeah.
Inywele.
Fare. Eh?
Oh my goodness.
Eh? Na unaona hii nywele ni ya pesa ngapi?
What? Eh.
So kuna msee alituma fare tu. Na nikamwambia sasa, wacha sasa fare.
Wanakuona wale utatumiwa tena. Wanakuona.
Wacha tu fare, acha tu fare.
Ehe. Eh.
So umenipendeza.
Mhm.
Yaani nimekupendeza.
Mhm.
So fanya hivi, niko broke.
Mhm.
Nataka kwenda salon.
Aha.
Na sina pesa za salon.
Aha.
So I need salon money.
Aha.
Lakini si ukuje hapo utume thao, my friend.
Sidhao.
Siku hizi hakuna salons za thao.
Ah.
Sijui hata kama unaweza pata. Yes, utapata lakini ya kutalingana.
Kuna ile standard.
Lakini sasa ukinionyesha utatuma nini? Utatuma pesa ya salon utume thao, my friend. Na ni first time. So nikikuja kwako utakuwa unanipatia 20 bob na 10 bob.
Ooh. Yeah, what's up people? This is your boy DJ Dimples Dimpole kama kawaida, na hii ni ndani ya studio ya DJ Dimples Dimpole, channel ni DJ Dimples Dimpole kama kawaida. Share, like and comment. Also follow me on Facebook DJ Dimples Dimpole Kenya. Kuna hii story imeleta kizungumkuti sana sana sana. Story ya nini? Ya madem kukula fare. Maboys wanalalamika. Juzi maboys wamekuwa makampaign, wanasema hao sijui nini, hawasee wanakula fare. And today guess what? Niko na mama yao. Huyu msee amekula fare watu wengi. Yeah. Hata zile krade ameng'ara saa hizi utasikia akisema hii kuna msee alikuwa amenitumia fare niende Mombasa, nikaona siwezi show up, nikanunua manguo. And she is none other than Caro, mama ya kukula mafare. Yeah guys.
Thanks sana kwa majina yangu naitwa Caro Mbogo, tuko na Dimples hapa. Nashukuru sana Dimples kwa kunihost hii story ya mambo na fare.
Yeah, kama kawaida umesikiaji ni story na fare. Caro ako hapa. Mambo Caro?
Poa sana Dimples, niko fiti sana.
Uko fiti? Hey, long time manze. Nimeanza kuona tu ma text zako niambia hata mimi nataka kuwa ndani ya sauti yangu.
Yeah, niko tu.
Karibu sana kwa sauti yangu.
Yeah.
Utueleze hii story ya kudish fare. Caro. Najua wewe ni dem, wewe ni mrembo, kila msee ukatia kwa barabara, si ndio? Maybe kuna msee anaweza kutext kumwambia ni aji, this weekend nataka ushow up, tunaenda out mahali. Kuna msee ushaipatana naye kama huyo?
Yeah, nishapatana na wengi sana na niambia, hey, wewe uko sawa sana, ningependa ukuje sijui nini unitembelee sijui nini, nikamwambia hakuna shida.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini sasa kwa huyo msee, kama roho yako ijampenda, ni ngumu sana upate sasa ume open up kwa huyo msee.
Eh. Ehe. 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 Mhm.
Sasa atakwambia hey, utakam lini, ile siku wewe utataka nitakam sijui ho, and then sasa hapo mna exchange numbers.
Ehe.
Sasa hapo mnakuwa mkichat mkichat, lakini wewe in your heart unajua roho yako iko kwa huyo msee.
You're not there at all.
Yeah, you are not there.
Per day unakatiangwa na wasi wangapi?
Ai, wengi sana.
Unajua huwezi sema wengi. Kila namba inaweza kuwa countable. Tuseme per day unaweza sema like 10, 20.
Ah, Ai, ni wengi, ni wengi. Si unaona hii sura ni ya kupendeka.
Ni wengi. So that means wewe ukikatiwa unapeanga kila msee namba mwenye anakatia.
Hapana, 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 hapana.
No.
For one sasa kama mimi namba yangu inakuanga expose, kuna vile namba yangu iko expose.
Eh. Mhm.
Sasa unapata
Kwa hivyo namba yako ni kama wale wanasimamanga kwa street.
kuna place nafanya kazi sasa, kuna wakati nilikuwa na nini, alafu tena kwa Facebook yangu nini utapata namba yangu huko, kwa sababu at that time kuna nini nilikuwa nauza sasa nini magari, so ukinisearch kwa nini, yeah.
Mhm. Mhm. Oh, ulikuwa unauza magari? Aya, aha.
Sasa ukinisearch kwa nini utapata vitu zangu hapo.
Mhm.
Sasa ukipata namba, hata unapata kwa Facebook, kuna mtu tu anapata namba yako hapo, anakuambia ho, sijui nimekupenda, sijui umenipendeza.
Mhm.
Sasa kwa sababu utafanya nini roho ya huyo msee nini, utamwambia asanti sana.
Mhm. Mhm.
Sasa anakwambia utakuja kunitembelea sijui oh, sijui nini. Si unajua hizo story venye zokuwa.
Ah, sijui juu sijai ambiwa na mtu nikamtembelee.
Hujaituma fare. Aongee ukweli.
Hata kutumiwa sijaitumiwa.
Aya, lazima Dimples umetuma fare.
Zi. No, Karo, kuna historia sasa imeleta shida sana na wanaume wanateta sana.
Eh? Yes. Ah, mhm.
Fare inakuliwa.
Mhm.
Umekula fare ya watu wangapi? Wewe unakaa mama yao bana.
Fare tuseme nimekula mingi kwa sababu sasa
Wa?
siko touched na huyo msee.
Ehe.
Lakini wacha nikuambie for the first thing.
Mm.
Kama dem ako touched na msee, hata sio yeye mwenyewe anafaa kumtumia fare.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dem mwenyewe anafaa kujisacrifice, aende na fare yake.
Mhm.
Haijalishi kama huyo msee ako na fare ya kumpatia ya kurudi, lakini as long as amempenda, amependa huyo chali, hakuna kitu haezi toa kwake.
Mhm. Mhm.
Lakini kama hajapenda huyo chali, utapata tu nini fare. So mtu tu ajiulize kwa nini fare yake tu hukuliwa hukuliwa kila wakati.
Lakini wewe umekula ya watu wengi. But roughly ni kama watu wangapi hivi umekula fare? Umekula fare kama watu wangapi?
Ai, since nilijijua.
Guy.
Hebu imagine.
Umeishi kukula fare.
Nimeishi tu kukula fare. Juu sasa uko hapo uko na fare unataka
Unataka kusema unalipa rent na fare?
gari ni fare.
Ile gari unatumia ni fare yenye unatumia
Ni fare. Ni fare. Eh?
rent, chakula, kuvaa, makeup.
Ni fare. Ni fare. Ni fare. Hashtag fare. Wow.
Eh?
Yeah.
Inywele.
Fare. Eh?
Oh my goodness.
Eh? Na unaona hii nywele ni ya pesa ngapi?
What? Eh.
So kuna msee alituma fare tu. Na nikamwambia sasa, wacha sasa fare.
Wanakuona, wala utatumiwa tena. Wanakuona.
Wacha tu fare, acha tu fare.
Ehe. Eh.
So umenipendeza.
Mhm.
Yaani nimekupendeza.
Mhm.
So fanya hivi, niko broke.
Mhm.
Nataka kwenda salon.
Aha.
Na sina pesa za salon.
Aha.
So I need salon money.
Aha.
Lakini si ukuje hapo utume thao, my friend.
Sidhao.
Siku hizi hakuna salons za thao.
Ah.
Sijui hata kama unaweza pata. Yes, utapata lakini ya kutalingana.
Kuna ile standard.
Lakini sasa ukinionyesha utatuma nini? Utatuma pesa ya salon utume thao, my friend. Na ni first time. So nikikuja kwako utakuwa unanipatia 20 bob na 10 bob.
Ooh. Aha.
Mm?
Aha.
So pesa ya salon at least jaribu sana kama 5K.
Mnasikia wanaume? Mnasikia?
Wako tuned.
Eh, aha, tuendelee. Ehe.
Yeah, jaribu sana tumia dem kama 5K. Hey, dem atanyamaza hivyo hata kama huyu msee. Je, nikienda kwake si atakuwa ananiangalia vizuri? Lakini msee mwenye ametuma thao anateta, simu anapiga kama 10 hadi anafanya nini simu yako izime.
Yeah, no, si nitapiga, si nilikutumia pesa.
Hmm? Ah, no.
No, nilituma. So lazima nipige simu.
Ai, zi.
Na sasa napiga simu enye nilitumia pesa.
Ai, zi.
Nijue kama pesa ilifika. Na nikuulize, ukitumiwa, do you respond to say thank you?
Ai. Mhm. Mhm. Ah. Italingana. Kutalingana ya ni ngapi?
Italingana ni ngapi ama
Imagine sasa umetuma nini ile pesa kidogo ni thao, umetuma fare ya thao. Hata wewe jua huyo msee akikuja kwa barabara kuna vitu ataona
Mhm. Sasa tuseme unaishi Kasarani na umeitwa Githurai na Githurai ni mbao.
Ai, Githurai my friend.
Eh?
Aha. Mhm.
Umeitwa Githu na Githu ni mbao na umetumiwa thao.
Mhm. Mhm.
Bado unateta.
Unajua sasa unanitaka nikuje kwa unataka nikuje nini first.
Do you have to complain?
So nitumie pesa yenye nitakuja na taxi ama Uber.
Haya, kutoka Kasarani mpaka Githu Uber hata haiwezi fika 200 na umetumia thao.
Mhm. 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 Lakini sasa unajua mtu anatakanga pesa ya mfuko.
Mfuko gani? Kwani nakufanyia shopping?
Hakuna vile unaweza ni na ndo maana unapata wanateta juu wengi wao hapa mens wamezoea kama dem amekwambia ho niko hapa and then sasa ile fare yenye nafaa kutumia ni 50 bob.
Kwani unafanya shopping ukikam kwangu? Mhm. Yes.
Unapata huyo mse ametuma kama 100 bob. Alafu tena huyo dem akuje umtumie,
Kumtumia aje na ukikuja kwangu kuji na shopping?
Ai, ah ah.
Sijakuitia shopping.
Hakuna.
We mwenyewe ukiwa mwenyewe we ndiye package, we ndiye shopping.
Hata kama hujaniitisha shopping.
So sitaki upite mahali kwa mall ama kwa supermarket ama kwa shop niletee kitu.
Hata kama na ndo maana mnaishingi kusema ho dem, sijui ukiona huyu dem ukimpatia fare au ukimpatia nini so ako sawa, ukimpatia 50 bob ako sawa. That's why sasa tumekuwa tunakula fare.
Really? Oh my God.
Yeah. Kwa sababu mmeishi dem ukimtumia so akikuja, hey, utaishi kuambia, hey, unaona yule dem ukimpatia so au huyo ako sawa, hebu mjaribu.
Oh my, it's burning. Is it true, ladies? Is it true? At like ukitumiwa like hiyo mia, mtu anakutekingi kama mia?
Yeah.
Oh my goodness.
So unafaa kujiput we ni wa class, mnaheshimiana.
Wewe uko class gani?
Mimi, hey my friend,
Yeah. Uko class gani?
ay, hiyo swali nayo, eh?
Eh?
Wacha nikuambie, in this life ukitaka kukaa wewe ni wa chini, hata kama tu hauna, jaribu jaribu tu, naye Mungu akunini atakujalisha, lakini hakuna haja ati mseme kutumia 50.
Yes. Yes.
Hey, watu hawezi ongea naenda date, naenda date, na sizo ni 50 ama so,
But unakuja ni kutreat, nimekutumia fare kama ni kutreat.
Hakuna, nitumie pesa yenye hata nitumie pesa yenye hata nikiweza angusha kitu ya mtu naweza sema niko na boyfriend, eh?
Mnyweso iko ile drink unataka, ile food.
Nitaingia kwa kibeti nitoe nilipe, lakini si ati
Sana nilikutumia fare. Kwani ulikuwa unakuja mkono tupu pia? Eh?
Eh?
Kwani ulikuwa unakuja mkono tupu?
Yes, you are the provider.
Now what will you, if I'm a provider, what will you provide back?
You No, you are supposed to show me mimi ni wa maana kwako.
Eh? Eh?
Aha, you see?
Eh?
Lakini hakuna haja ati unitumie so hapo alafu tena ugoje nikuje kwanza. Saizi unanipigia simu, umefika wapi? Mbona ukuji?
Maybe nakutumia fare ni kusurprise na Range Rover mahali.
What about? What about? Hiyo ni siku moja and the first day umenitumia hiyo kama hiyo so ama so mbili ama so tatu.
What if ndio niko nayo for that time?
Ah, tafuta pesa, tafuta pesa, ukipata sasa utaanza kutafuta mpenzi.
Alafu guys, can you hear that?
Yeah.
Utafute pesa alafu utafute mpenzi. Do you agree with this lady? But me, I don't agree with you. Ni tutafute because number one, naweza kutumia mia ukam kama nitao, maybe niko surprise na Range Rover mahali.
Just agree with me. Hakuna shida.
Alafu then wewe umekosa kushow up.
Hakuna vile unaweza nitumia so alafu tena unisurprise na nini na Prado. Hiyo ni ngumu sana. Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu sana.
Let me ask you, ushaikoniwa na msee?
Mimi hapana.
Ushaikoniwa na msee at ABCD.
Ah, ah.
Wewe ushaikoni msee?
Mimi hapana. Lakini hiyo mambo na fare.
Hiyo ni kukoni. So you he got you. So wewe kazi yako ni kukoni watu.
Hapana, mi natetea madem.
Hapana, hakuna eh.
Machali wameishi kusema, machali wameishi kutumia dem. Ati huyo dem akikuja ukimimpregnant, sasa hiyo kazi inaishia hapo. Unaishi sasa kusema ule dem alichapa, ule dem alichapa. Sasa tumetoka hiyo class.
Ya kubeat.
Yeah.
Oh my goodness.
Na ndo nowadays unaona mademu wanajifanyia kazi. We are no longer dependent.
You don't depend on any man to complete you.
Yeah. Yeah.
Uh-huh.
Eh?
Oh, da.
Msho unajiweza. Eh?
Uh-huh.
Na that's why atasikia uchungu kukutumia ati akuje huwa asijue alale nawe ni ngumu.
Yeah. Uh-huh.
Muonyeshe, sisi mademu sasa tunataka kuonyesha tunajiweza. So yako haitanifanya ati nikuje kama nimekimbia. Tu so yako haitafanya nikuje kama karibu nianguke kwa barabara. Mm? Ati nasimamisha magari. Nataka kuenda sijui Githu, nataka kuenda, hapana.
Wow, that's a lady Caro manze.
Nowadays tuko na pesa zetu. Kama utanipea fare, kaa. Lakini kama umenipendeza, we Dimples umenipendeza, nimeona at this time Dimples nimeona ni mzuri kwangu. Mi mwenyewe naweza tumia fare yangu nikuje. Because sasa nimeona wewe tunaweza, are you getting me?
Ukuje sasa.
Yeah.
Mnaweza?
Tunaweza nini saidiana kwa life.
Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh.
Ama tunaweza kuwa couples.
Uh-huh.
Lakini hakuna vile sasa kama kuna chali anaweza akakwambia kuja sijui nini.
Nikutumie sasa uende.
Mhm.
That's not a life.
Mhm.
And that's why tunakula fare, kwa sababu naona yule msee akutakii life poa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hmm?
Mhm.
Uende akakutumie and then sasa we uende.
Mhm. Oh!
Hizo stories ziishi hapo.
It's burning, it's hot with Caro hapa hivi. Hmm? Anasema wako na pesa. Ukuwa mrembo ama kama wewe ni mhanki, I can use my transport to come and sponsor you guys.
Yeah.
Oh my goodness.
Yeah.
So nikuulize, which kind of a man do you like? Ati mwenye unaweza sema at least huyu mwenye this guy amenipendeza.
Kwa this life, most of us ladies tunaangalianga chali mwenye handsome, tunaangalianga chali mwenye ako na pesa.
TDH, tall, dark and handsome.
Yeah.
Okay, sasa tunaweza add tall, dark, handsome and money. Oh my. Uh-huh.
But nowadays unapata haita end up poa.
Uh-huh. Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu wewe uliangalia pesa, ukaangalia dark, handsome, tall, short. Unapata kwa maisha yako, we kama dem ama mimi kama dem nalia tu kwa sababu siku make the right choice. Sasa mahali imefika ni kwanza nimekupenda we Dimples.
Mhm.
Yenye sasa kwanza nitaangalia nione kama kuna life. Kwa sababu not every time tutaishi kucheka.
Mhm.
Kuna hard time yenye itakuja, yenye itafanya tukosane. Lakini nikiangalia nione we utafit life yangu, hata kama una pesa, hata kama we si handsome, hata kama unakaaje, na mi tuseme mi niko na pesa, tutaliftiana juu ili tusaidiane, ili tu build life yetu.
Mhm. Talk to those guys wenye wanawatumianga fare, mwawaambie kitu.
Haya, you guys, unanitazama hapo, mwenye unatuma fare, my friend, we endelea kutuma fare. Lakini sasa jua kama mwenye unatumia fare ako na haja na wewe, ama ni fare yako ako na haja nayo. Chunga sana. Nowadays dema ako na haja na kutumiwa. Sahii ukitokea kwa barabara, mademu wamejifanyia makazi zao. Pia wamama hapo wamejifanyia makazi zao, hawako beggars at all. Hizi enzi si zenye mlikuwa mnatumia madem, ati ukimtumia so ako sawa, anakuja kama amekimbia, my friend. Siku hizi imekuwa ngumu, na that's why utaishi kulia nini fare imekuliwa. We subiri tu.
Waambie watume wakutumia.
Unaweza nitumia fare. Unaweza nitumia fare, my friend, nitakam. Dimples atakupatia namba yangu, unitumie fare and then tutaongea.
Oh my, nitakupea namba ya Caro. By the way, Caro, mtu akikuhitaji anaweza kupata wapi kwa social media?
Ah, nakuanga kwa Gikuyu Television na hubiringi.
Ai, pasi anakula fare. Oh my, oh my. Hapo umechoma.
Hapana.
Hapo umechoma.
Yeah, naongea ukweli.
Wewe unahubiri. So hii mwaka ni ya kuongea ukweli.
Hii mwaka ni ya kuongea ukweli.
So pasi anakula fare.
Eh?
Eh? Hata siku anajua.
Eh? Lakini sana sana ile kipindi yenye nakujanga nayo, nakujanga Saturday Gikuyu.
Eh.
Gikuyu kwarikia kwihanda thinacara cia hwaini oro muthenya wa Saturday ngĩkũrehera andũ arĩa marĩ na mawathe. Yeah.
So wathe ti kwĩremwo.
Nyitanagira, yeah.
Mhm.
Nyitanagira nani kanya ka mwanya.
Mhm.
Yeah.
Thank you very much. That lady Caro amesema tuma fare atakula na siku hizi mademu wanajiweza. This is your man boy host DJ Dimples Dimpole kama kawaida. Remember to tune in each and every time, subscribe, share and comment. Subscribe, share, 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 share. Na wacha kama kuna comment any wazee hapo hivyo. Ama kama wewe unakujua unakula fare, andika hapo chini uniambie. Tuchape hii story ya kukula fare hapo hivyo. Au vipi? Au sio? Viva man.
Bye bye.
To get more of these videos, just subscribe on YouTube on DJ Dimples Dimpole. Share, like, and comment. It's free.